Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Tunasema kwa hamasa, mumetupiga msasa, walimu wa madarasa, mafunzo kutupatia. Tunakuomba Manani, kheri nyingi akupeni, akawatie peponi.
Pongezi adhimu zitokazo kwetu zende kwa walimu walezi wetu muhimu, tuombe karimu izidi yetu ijazi, tuombe karimu izidi yetu ijazi, sote mpongezeni mwalimu
Zitokazo kwetu zende kwa walimu walezi wetu muhimu, tuombe karimu izidi yetu ijazi, karimu izidi yetu ijazi, sote mpongezeni wakufunzi wetu.
wetu.
Pamoja na mafunzo tuliyoyapata ya ualimu wa madrasa, kwa upande wetu wahitimu tumepata faida nyingi na mafanikio makubwa kama ifuatavyo. Moja, tumepata kuongeza taaluma katika ufundishaji. Mbili, tumepata kujua kuwa walimu wa madrasa tuna mchango mkubwa katika jamii iliyotuzunguka. Tatu, tumepata kujua kuwa tuna nafasi kubwa katika serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nne, tumepata kufahamu kuwa walimu wa madrasa ni kioo ndani ya jamii yetu. Tano, tumepata kujua kuwa ofisi ya Mufti Mkuu ndiyo taasisi inayosimamia mambo ya kidini na ndiyo kimbilio letu walimu wa madrasa. Sita, tumepata kujua kuwa maadili mema ni nguzo muhimu sana na kwa kweli tumebadilika. Saba, vile vile tumetambua njia nzuri za kufundishia na kumwadabisha mwanafunzi bila ya kutumia bakora. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kutoa wito kwa jamii kama ifuatavyo: kutuunga mkono katika juhudi za walimu wa madrasa kwa wazazi.
Idara ya usajili na usimamizi wa mambo ya Kiislamu tuna mafunzo aina tatu tutakuwa tunatoa. Kuna mafunzo ya walimu wa vyuo vya Qurani ambao kama hawa, pia tunao mafunzo ya ndoa, pia tunao mafunzo kwa wale wanaosilimu. Wale wanaosilimu pia nao tunawapa mafunzo. Hawa wote walio mbele yako Mheshimiwa ni wanangu mimi katika idara yangu ya usajili na usimamizi wa mambo ya Kiislamu. Lakini katika wanangu hawa mbele yako nina wanangu wa aina mbili. Ninao wanangu wa mafunzo ya ualimu ambao leo utawapa vyeti hapa, na pia nao wanangu hapa wa
Kwa umuhimu huo tukapendelea au tukaonelea tukiandike hichi kitabu chetu, na alhamdulillah kitabu kipo katika juzuu mbili. Kitabu hichi tumekiita Mwangaza wa Familia katika Mirathi ya Rahabia. Mwangaza wa familia, yani kuja kutoa mwangaza katika familia zetu. Leo tunaona migogoro iliyopo, tunaona hali zilivyo katika jamii na katika familia kiujumla. Leo mali ni jambo la fitna, kwa hiyo kidogo itakuja kutupa mwangaza katika mirathi ya Rahabia. Hii Rahabia tunaambiwa ni matni ya elimu ya mirathi. Leo alhamdulillah wametokea wanazuoni wengi wakatuandikia mutun katika kila fani. Ndio maana tukaambiwa man hafidha almutun faza alfunun. Yani ukitaka kuijua fani yoyote, unataka kuijua elimu ya nahau mathalan, ipo Alfia ibn Malik ambayo ni matni ya nahau, sawa. Ukitaka kwenda katika mambo ya fiqh ipo matni, kwa hiyo kahifadhi. Ukitaka kwenda katika akida zipo mutuni mbalimbali, nenda kazihifadhi. Na ndio maana tunahimizwa sana hata watoto wetu sasa hivi tuwape sana hizi mutuni ili
Kuna mashehe wengi hao ambao wengine wanasalisha humu maimamu, wengine wanaozesha, wengine wanasomesha madarasa mbalimbali. Lakini kawaida ukiwa mwanafunzi, hata kama una miaka 100, ndio tabia za wanafunzi zipo tu vile vile, lakini hawa ni mashehe kwa kweli. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Sasa tunakushukuruni sana nyinyi kwa sababu lau ingekuwa masomo haya hamkuja nyie kujifunza, hamkuja kuingia, tungemsomesha nani? Kwa hivyo mashehe kama hawa Na heshima walizokuwa nazo na maeneo wanaotoka ni ya mbali. Kuna wanafunzi humu kutoka Makunduchi, kuna wengine ndio Charawe, kuna wengine wanatoka Ghana na maeneo yote ya mji huu wa Zanzibar wanatoka wanakuja hapa. Kama ingelikuwa hawakuja basi tungeshindwa kupata wa kumsomesha, lakini kwa sababu ya kuja kwenu, kuacha shughuli zenu, wallahi lazima tukushukuruni na tunakuombeni dua Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na atengeneze mambo yenu inshallah.
Nadhani sio dhana bali ni uhakika. Maelezo mengi yameshatolewa, na nakumbuka nasaha zangu kwa wahitimu siku ya ufunguzi nilizizungumza, ingawaje ilikuwa ni kwa ufupisho, lakini nadhani mnazikumbuka. Sasa leo nafasi si yangu, katibu ameshaeleza ya ofisi, leo nafasi si yangu. Kwa hivyo moja kwa moja namkaribisha mgeni rasmi aje atupe nasaha zake na zitufae leo hapa duniani na kesho akhira, kuwa ni muongozo wa nasaha hizo utusaidie hapa duniani na kesho akhira.
Ndugu wahitimu, mtoto atahadharishwe na michezo mibaya kama vile kamari, mziki na mambo mengine yasiyofaa. Aidha, atahadharishwe juu ya ubaya wa shirki na mambo mengine ya uzushi. Vile vile mtoto asipewe fursa ya kuangalia sinema na picha nyingine ambazo si za maadili ya Kiislamu. Aidha, walimu na wazazi wahakikishe kwamba mtoto wao anajengewa hisia za kujiona kwamba analazimika kuwa halifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kusimamisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani. Aidha, nitoe wito kwa wazazi na walezi kushirikiana kwa pamoja, kwani mashirikiano yenu ndiyo mafanikio ya watoto wetu. Kwa upande mwingine, niwape moyo walimu wetu kwa kazi kubwa hii mnayoifanya. Inshallah Allah atawalipa heri zenu duniani na kesho akhera. Ndugu walimu, jamii yetu hivi sasa imekumbwa na wimbi la udhalilishaji kwa wanawake na watoto, jambo ambalo linaharibu heshima ya nchi yetu. Hivyo niwaombe tushirikiane kupaza sauti zetu kukemea jambo hili, kwa kuwa nyinyi walimu ni walezi wa watoto wetu. Kwa mara nyingine tena nishukuru ofisi ya Mufti Mkuu kwa kuanzisha mafunzo haya, na sisi kwa upande wetu kama serikali tutawapa kila aina ya mashirikiano ili faida ya mafunzo haya yaenee katika nchi yetu kote. Aidha, niwapongeze sana wahitimu wetu wa leo kwa moyo wao wa kujitolea, kwani naamini kwamba jambo hili halikuwa la ulazima kwenu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.